Kila mtu asomee kwao. Very nice. Kila mtu asomee kwao. Kwa nini? Mahali hakuna kisima, mnanunua tank mbili ya 10,000 liters 300,000 na mna install piping and all that milioni 1.5 na 200,000 juu. Kila mtu asomee kwao. Ni mnatumia tank za 300,000. Kila mtu afanye aje? Asomee kwao. Yeah.
Hii mambo ya national school sasa itabidi tuambiane ukweli sisi sote. There is a lot of hypocrisy na Rigathi Gachagua akizungumza anaitwa mkabila. Haiwezekani wabunge wa Mount Kenya kazi yao ni kutengeneza mashule. Ndindi Nyoro Kiharu halali anatengeneza mashule throughout. Kule Kikuyu hata Kimani Ichung'wah anatengeneza mashule huko. Hata pesa nyingi sana anarusha Alliance ili iendelee kuwa national school iko na resources. Kule Mang'u, mbunge Koimburi ni kurusha pesa Mang'u na kwingine secondary school za Mount Kenya. Hapo North Eastern wabunge wenu kazi yenu ni kupewa pesa wakiteremsha Eastleigh kununua majuba na mashamba. Halafu wakati wa selection watu wanatolewa North Eastern wanaletwa huku Mount Kenya, watu wa Mount Kenya wanatolewa watoto wanapelekwa na huko Kathonzweni kwa jua ili wasomee huko. Haiwezekani na tutakataa vizuri sana. Haiwezekani wakati Mount Kenya inazungumzia mambo ya shule kuwa zao, sisi ni wakabila. Iko wakati Sudi na Mandago walikusanya watu kaunti mzima pale Eldoret, wakawapeleka pale Moi University wafukuze Laban Ayiro ambaye ni alikuwa amefanywa vice chancellor. Wakasema ya kwamba Moi University ni yao, ni ya Mkalenjin na iwezi chukua, inaongozwa na Mkisii. Lakini hapa Mount Kenya tukisema ya kwamba Alliance na Mang'u ni za Mount Kenya, mnaleta shida sana, sisi ni wakabila. Lakini nyinyi mkisema ni zenu hatuleti shida. Sasa hatuwezi fanya hivyo. Mount Kenya inatoa taxes kubwa sana, inawapatia taxes mdevelop kwenu kule Eastern, ati inaitwa sijui equal revenue sharing. Tunawapatia taxes kutoka mlima na bado hamtengenezi shule, mnatuletea watoto bado wasomee shule zetu ambazo zimejengwa na wabunge wetu. Haitawezekana. Ndindi Nyoro pia anaweza nunua Eastleigh, lakini anakataa kununua, anajenga mashule. Hao wabunge wote wa Mount Kenya ambao wanajenga mashule pia wanaweza nunua Eastleigh na kwingineko, wapandishe majumba kubwa kubwa, lakini hiyo yote hawafanyi. Ni wakati sasa watu wasomee kwa jua yao ili wapate akili ya kuchagua viongozi ambao watawasaidia.
MPs wengi yenyewe wanatumia akili ama kichwa kama dispenser ya makamasi. NGCDF ikikuwa allocated from the treasury inapelekangwa Kiharu peke yake kwa Ndindi Nyoro, right? Inapelekangwa kila mahali. Kwa Dadaab huko kwa huyo mwenda wazimu kichwa mbaya, hata huko kulipeanwa. As a matter of fact, Northeastern counties, sorry, constituencies, in the last, let's say, 6-7 years wamepewa more than 80 billion. Simameni munionyeshe Mang'u High School moja, sampuli ya hiyo. Show what that money has done. Mkisikia mtu amesimama kusema kila mtu asomee kwake, and I support that, basi call me a tribalist. Watu wasomee kwao basi. Wagarissa, si mlipewa pesa na treasury? Onyesheni mahali iko shule mlijenga hii. Ndindi Nyoro huyo wa Central akisimamishwa hapo, ataonyeshana preparatory, ataonyeshana TVET, ataonyeshana kila kitu. Nyinyi mkipewa pesa mnaenda kujenga vitu vya aina aina ajabu ajabu na kununua magari na wanawake. Digidhia. Hiyo pesa ilikuwa ya wananchi, na tutakaa hivyo mpaka wakati tutapewa one bob kama capitation. Wachana hii na 109 shillings. That is better according to the Kenyan Treasury, the Kenyan Ministry of Education and the head of that executive. Yeah, na hii mkujeni munipige comment section. I'm very ready. Sio amesema NGCDF inatokanga inaenda Central peke yake, si ndio? Acheni kutumia vichwa kufanyia takataka ingine. Yeah?
Gachagua was right. Kila mtu asomee kwao. Ai, unajua mara ya kwanza alikuwa amenikasirisha, lakini saa hii hasira imepungua and the truthful man is telling the truth. Northeastern people, it is a high time mkae chini na mchague good leaders. Hao mko nayo saa hii wote ni wezi.
From the head to the bottom, wote ni wezi, from the governor to the MCA, all of them wanawaibia. How come Kiharu Member of Parliament, Kiharu Constituency Member of Parliament, Ndindi Nyoro, is doing all that with the CDF money, and there is no single MP from Northeastern who is even doing 25% of what Ndindi Nyoro is doing? We cannot blame Gachagua all the time. Yes, he has an agenda against us. That is true. But what he is saying is also true. Kila mtu atumie ile pesa anapewa na serikali kujenga kwao, kutengeneza good educational infrastructure kwao. Pesa mnapewa the same, almost the same, na population yenu ya Northeastern iko chini. What excuse do you have? I can't defend you guys more than this. Gachagua was right and my apologies to him. Pole sana, Mr. Truthful Man, nimekukosea.
Nilikuwa nimeavoid debate hii ya mambo ya shule hizi za Mount Kenya hizi watu wanaongelea huku online, lakini sasa imefika mahali hata nimewacha ni voice my opinion niseme, eh? Hakuna haja tusumbuane na watu. Kila mtu anapewa CDF, kila constituency anapewa CDF. Bidii ya Ndindi Nyoro, bidii ya Kimani Ichung'wah, bidii ya huyu MP anaitwa Kawanjiku, akina Jane Kihara, eh? Akina Wanjiku Muhia, hao wana make sure wametutengenezea mashule hapa. Unaona? Wana maintain hizo shule na zinakuwa ziko sawa sasa. Hao watu hawataki shule za huko kwao, na pia wanapewa CDF. Wanapewa CDF huko, wanapewa equalization fund, wanapewa pesa ya county. Unaona? Ati hao hawataki shule za kwao, wanataka kuja kudandia shule za kwetu. Kama mnataka hivyo, hizo affordable housing mnajengewa huko mgeuze zikuwe shule. Affordable housing mgeuze zikuwe shule. Ama hiyo CDF yenye mnapewa mlete Mount Kenya tuwatengenezee shule. Hatuwezi zoeana hivyo. Hapa leo kuna cousin yangu anaenda kutafuta shule hapa Mahigaini Girls, anapata huko ati kupata slot ati mtoto Mkikuyu hawezi pata. Hata Mang'u High School ati hatuwezi pata na maintain na iko kwetu. Mmekuja sana. Mmekuja sana. Lakini unajua at least mimi unajua mimi ni mtribal. Mimi sinaga. Ama unapologetic tribalist.
Ngi. Hii Kenya mliamua mtu hata ikaa apumue, si ndio? Mtu hata haezi rest. You cannot even rest for a single day because before mtu hajakuja kukurusha mikono kwa vidole kwa macho, si ndio? So sasa hivi mmekasirishana because Gachagua said kila mtu asomee kwao. I concur. Kila mtu asomee kwao. Because make it make sense. To me, at least. Shule yenye nilikuwa nachota maji 10 liters nikiwa class 1 every single day jioni before niende home, na nilikuwa nachota kwa mto nikipandisha milima. Shule yenye nilikuwa natumiwa nyumbani 750 shillings every Friday ndo ijengwe, failure to which hata singesoma. Shule yenye baba yangu alikuwa anaishi kuwa fundi na halipwi, anafanya kazi ya community, failure to which hata hiyo shule huwezi heshimika. Shule yenye mama yangu alibeba simiti na mchanga akipandisha milima ijengwe, ndo unaniambia dada yangu hatasomea sababu kuna mtoto wa Nyanza anafaa asomee hapo, si ndio? Shule yenye to date its current state is being maintained by NGCDF, of which MP akikosa kufanya hiyo kazi he will be voted out. Ndio mnataka dada yangu asisomee, ndio msikasirike, msiitane wakabila. When your own members of parliament wako wanatukana Wakikuyu, hold your leaders accountable, build schools. Yeah? Because dada yangu atasomea hapo mahali tulicontribute kujenga. It is what it is. I concur. Kila mtu asomee kwao because it is not fair. It is not fair. After all the work we put, ati mtoto wetu atatolewa hapa apelekwe Nyanza Day School mahali hata hakuna shule, ni shule ya matope. Atolewe hapa apelekwe sijui Northeastern mahali hata shule hakuna na anapelekwa day school. It doesn't make sense. Okay? Na hizo shule mnaita national schools, isipokuwa Alliance peke yake ndio mzungu alijenga. All these other national schools you're calling national schools zilianzwa as community projects. For example, Rwathia Girls was started by community.
Today it is a national school, na hata watoto wa hapo around wenye wazazi wao walijenga hawapatangi opportunities. Na mkiambiwa kidogo kila mtu asomee kwao, mnaanza hatutachagua kitu mahali Gachagua wako. He doesn't need your vote, bro. That blackmail will not work. Kila mtu ajenge shule kwao. Tell your members of parliament to work. It is as simple as that. Muache blackmail ati kila mtu arudisha kwa, you people behave ni kama Mkikuyu pekee ndo kwa Kenya kila mahali. Everywhere, everyone lives everywhere. Hii Kiambu tukiingia, it is actually on its way to become metropolitan juu kila mtu amejaa Kiambu. Alafu mnaishi vitisho baridi because mmeambiwa kila mtu asomee mahali wazazi wake walijenga, kila mtu asomee mahali NGCDF yake inafanya kazi. Hakuna member of parliament mmoja hivyo apewange NGCDF. So it is not fair. Na hiyo blackmail mnajaribu haitaweza, bro. It will not work. Let my people go, free my people. It has come to that point that leaders in Central Kenya cannot even champion for development of their people because wataitwa wakabila. It is going to be enough. Very soon people will have enough of it because it doesn't make sense. Ati leo hii dada yangu anapelekwa shule, ameitwa shule Wajir, na shule tulijenga, na shule yenye anaitwa hata ukitafuta kwa map haiko. That means hata buildings zenyewe hakuna na ni day school. Aje sasa? Doesn't make sense. Kwa hivyo mukasirike, mukitaka kubust mubust, but the fact remains kila mtu asomee kwao. If you want to politicize education, if you want to politicize development, because it doesn't make sense that mtu mmoja ni punda, kazi yake ni kujenga, wengine watumie. It doesn't make sense. It does not make sense. Hizo shule zilijengwa na wazazi na saa hizi zina maintainiwa na NGCDF. Yes? So before mrukishe midomo kusema ni national schools, hiyo Alliance peke yake ndio national school yenye haikujengwa na Mkikuyu. Hii ingine yote wamejenga kama community projects. Akina Rwathia Girls. And you see someone complaining, unajua watarudi wote Central, sijui hatutapigia Gachagua kura. We don't need them, bro. We don't need them. Lakini tuache kutumiana ufala hii nchi. Kila mtu akae vile anataka. And if you want equality, kila mtu ajenge shule kwao. That is what justice is, that is what is fair. Okay? Na mkisikia kupigia Ruto kura juu mmeambiwa mjenge shule zenyu, go ahead. Wewe ni mtu mzima, you don't need a reason. And if you are a grown up and using somebody else as a reason to why you will vote bad governance, so be it. If your mind doesn't function, don't blame anyone.
Like I told you, yes, that young man who has talked about the national schools na watu wasomee kwao, yes, I agree, I support him, he has a point. Hamuwezi mkaiba pesa ya CDF, mnaenda kununua manyumba, mnajenga. MPs wengine wanajenga mashule zao kama Alliance na Mangu and others. Then ikifika wakati wa kutaka kupeleka watoto wenu shule, mnawapeleka Mount Kenya kwa sababu mashule zimejengwa vizuri na mashule zenu ni bogus. Eti Roto Tank. Roto Tank mnanunua 300,000 ya 10,000 liters, kitu ya 75,000. And then mnataka kusema ati kwamba ni ukabila. Kila mtu asomee kwao. Mmekataa kujenga mashule na mmepewa pesa, equalization fund. Kwa nini hamjengi mashule yawe mzuri, watoto wenu wanasomea huko? Kila mtu asomee kwao.
I've come across videos of some of you trying to hammer Rigathi Gachagua because of the sentiments that he gave the other day concerning schools in Mount Kenya and about the kids. I want you to remove this mediocre mind that have been installed in your brain by some of the politicians who are so tribal in this country. And I want you to reason so well. The only way to see reason as reason is for you to reason reasonably. Whatever Rigathi Gachagua is insinuating is this way. Today, let's say you are a pupil from your own village or in your own constituency, where your MP has done exemplary job. At this juncture, let's use Kiharu constituency where Ndindi Nyoro comes from. Look at the schools and the environment. It's so key that you have got the facilities. They'll talk about the ICT hubs and whatsoever, the libraries and one or two things. Darasa zinakaa smart. The environment is even giving you a peaceful or a conducive environment for you to actually work better and work smart. But tomorrow, because of the educational system or the Ministry of Environment, You are being transferred from where you are actually learning to a different constituency, to a different school where the MP has not done anything to the schools. The schools are looking like mashamba. The best thing these MPs are doing, or this MP from that constituent is talking about, ni kupiga kelele mtandaoni and to the parliament like Junet Mohammed. Nothing good from the constituency. Nothing good from the environment. How do you expect your child to perform better in that environment? Just ask yourself, how? Can't you see you are punishing this kid? Bro, you are from a home where you have been getting everything. Now you are being forced to go a different place where nothing is being provided to you. So what Gachagua is trying to insinuate is that some of these MPs are misusing the constituency money. Some of these people in the government, the Minister of Education has failed the students, has failed the pupil, that there is something that is supposed to be done to the schools. Shule hazikai fiti. That's the reason of why some of the kids are not performing better. That's the reason as to why some of the students are not going to school. Because you pay school fees as a child or as a parent, but look at that school. Just like I was asking you the other day, kuna tournaments zinachezwa kwa shule, si ndio? And the MP has given you 5 million, ule ambayo umeshinda hiyo tournament. But the school where you are playing that tournament, the classes has no roof. There is no windows. There is no desks. The floor is looking like a shamba. Then you expect those kids to perform better. Is that what you need? So please, remove this thing in your mind about Rigathi being tribal and reason.
Kuna kitu Gachagua amesema, na since majority of you mko emotionally immature, mnaanza kulia, "Oh, Gachagua ni mkabila, Gachagua ni sijui what, Gachagua." But dig deeper into what he is saying. Na anauliza swali tu legit. I believe each and every county, na understand kwamba tuseme Nairobi na its environments, tuseme kama Kiambu inaweza kuwa na more national schools than any other counties, but I believe each and every county, 47 of them, ziko na national schools, right? Get this right. Get this right. There is no way gava inaweza kuwa inawapatia MPs pesa za kuelevate education, right, in form of CDF, right? Since pia nyinyi mko na kinyesi kwa kichwa, mna elect watu kama wakina Oscar Sudi, watu kama wakina George Aladwa and the rest of the criminals, right? Then they don't do anything about the classes, the level of classes and whatever. So mnakuwa nyinyi mko na national schools, yes, lakini national schools zenyu zinakaa kama vibanda, right? Now, other MPs wao wanaendelea vizuri, they are putting a lot of effort in maintaining kwanza standards za those national schools zenye ziko kwa kaunti zao ama constituency zao. For example, huko Northeastern, huko kwa Wasomali na Waturkana, wao wapigie watu kama wakina Farah Maalim na zile nogo zingine, zinabeba pesa ya CDF zinakuja kujenga Eastleigh, zinabeba hizo pesa zinakuja kuinvest huku Lavington, huko shule hakuna. Alafu wewe unataka kutoa mtoto huko Mandera, unataka kumleta Alliance. Utoe mtoto hapa Kiambu ama Nairobi, unataka kumpeleka Mandera. Kwa nini? Baba ya huyu mtoto mwenye anatoka huko Wajir ama Lodwar huko kwa Somali, mwenye anakuja kusoma tuseme Alliance for example, ama cha tuseme Chavakali Boys, ama cha tuseme Friends School Kamusinga. Huo mzazi wa huo mtoto na akili zake ndio walikuwa wanapigiwa kina Farah Maalim and the likes of those idiots kura. Wakati wakina Farah Maalim wanabeba hizo pesa wanakuja kuinvest in Eastleigh ama any other uptown countries badala ya kuelevate educational levels za huko. Yeye anataka kubenefit aje? Eh? Wakati mzazi wangu mwenye amepigia kura MP wa tuseme Lurambi, right? Na ka elevate ama ka maintain status za Kakamega High School. Unataka huyo benefit aje pahali yeye hajavuna? Hizi zote ni consequences za voting process ya Wakenya.
And you keep on voting for those people. Hata Luo Nyanza has very exemplary schools, nice schools, awesome schools. But the rest zimeachwa because why? People used to vote because just Raila has told them, "Vote for this idiot." Ama ako kwa chama ya ODM. Na unaambiwa piga suti. You end up voting for idiots that cannot elevate or maintain your educational level kwa hizo constituencies zenyu na county level. Right? Mnavotia gavana takataka, eh? Kama wakina Kihika. Mnavotia masenate hivyo hivyo kama mama wa Nakuru. Mnavote ma MP hivyo, ma women rep hizo, inakuwa ni takataka yote hadi chini. Kaunti yenyu haiwezi grow in any way. Then you expect mtoi wako apite, wewe umpeleke kwa shule yenye watu wenye akili walivutia wale watu wanawafanyia kazi, waka maintain status ama waka elevate status za educational schools zao, alafu wewe unataka kuacha hiyo national school yenyu, hiyo inaitwa Al-Shabab High School huko Wajir, unataka kuja Alliance. Why? Babako ndiye anavutia hawa watu. Kwa hivyo hawa watu zile education levels wanaweka tu area yenyu, hizo ndio education standards zenye baba yako anavotia. Kwa hivyo those are the same same education standards zenye wewe una deserve. Hii story yao sijui nini tribalism, hiyo ni emotional thought, but just look at it. You vote for idiots who don't elevate ama maintain standards za educational levels za shule zenyu, then you want to transfer kids from those shambles za educational level ya hawa watu wenye umevutia, unataka kuleta kwa wale watu wenye wamevutia watu wa serious wenye wana elevate educational level. Haiwezi, haiwezi. Najua itawauma, lakini haiwezi. Kama budako hawezi vutia mtu mwenye ata elevate education ama maintain status za education area yenyu, wewe pia ukipita tu mtihani usikuja Alliance. Wewe somea tu huko Wajir, somea either huko Tana River ama huko Ukambani, in the same same place tunasema. Hata kama unatoka side za Western pia wewe, sawa, enda Kakamega High School, very nice. Enda Chavakali Boys, yes, sawa sawa. Enda nini, enda Kamusinga, hizo shule zote na hawa watu wengine pia, hata kama wewe ni Ukambani ama wewe ni place ingine, national school ziko area yenyu, enda tu hapo juu hapo ndio pia budako alipigia kura ama madhako alipigia kura, wakina Wavinya Ndeti na hawa watu wengine wote wenye hawajui umuhimu wa education na kuelevate status ama maintaining status za education. This has nothing to do with tribe ama tribal slurs, nothing.
Now, let's talk Wamunyoro. Wamunyoro has brought up a very vital conversation. In fact, this should be a national conversation about schools. But you all with closed minds are now turning this whole conversation into a tribal conversation. Oh, Wamunyoro is tribal. The issue thing, I'm supporting Wamunyoro 101%. Hold your MPs accountable. What Wamunyoro is just trying to tell Kenyans, to open Kenyans' eyes and tell Kenyans, are you holding your MP accountable? Pesa za CDF zinaenda wapi? Pesa za NGCDF zaenda wapi? Are you holding your MP accountable? Because all of us get resources. All of us get resources. Resources ya ule wa Wajir na resources wa uko wa Navakholo na resources wa uko nini Kang'o ka Jaramogi huko, they are the same. They all get resources. So why is it that kwengine kuna MPs wanafanya kazi na wengine hawataki kufanya kazi? And if you all look at it this thing keenly, the MPs are quiet about this thing. They are quiet about this whole thing. Reason why? It is a vital conversation that they do not want to engage in. They do not want accountability. Last year I said something on another post, one of my posts, and talked about when Mzee talked about how this money is not supposed to, the MPs are not supposed to handle this money. Uliona walileta shida. Uliona walianza kuleta shida, oh, wakaanza kusema, oh, hii haifai hivyo, sijui nini, mzee ameguza mbaya nini. They do not want anyone to talk about the NGCDF money. Eh?
So Wamunyoro is just trying to open up Kenyans' eyes and tell Kenyans, hold your MPs accountable from whichever place unatoka, from huko Wajir mpaka huko Vanga huko chini, Because ma MPs wetu ndio wanatubeba ufala. And I said it, this whole mess that we are in in our country is because of the MPs that we elected. They are the ones who are mandated to pass punitive or unpunitive laws. And they decide, pesa yetu mzuri nini, let's pass the punitive laws, we don't care. This school conversation needs to be addressed. It is a national conversation and we all need to talk about it. Hakuna mambo ya kufichana. Tuambiane tu kweli, eh? Si William Ole Singapore anasema mambo ni kuambiana ukweli. Let's have these conversations. Si MPs wanarudi, utaona. You all see the distraction that Farah Maalim is bringing. Oh, sijui nini nini, analeta distraction. Hataki hii mambo ya nini ya kuongelelea hii mambo ya schools i come up. Farah Maalim, distractions hapana. Hii mambo national schools needs to be talked about. You all just with closed minds. By the way, I told you Kenyans, sometimes listen and absorb information to understand, not to argue, not to argue. You all just picked it up. Oh, that is a tribal thing. Nini? Anyone talking about what Wamunyoro talked about, hiyo mambo ya shule, na anaongelea ati, oh, Wamunyoro is tribal on that. You are dumb. You are dumb and you need canes. Lazima utandikwe makofi because hiyo kitu inakuaffect hata wewe and your kids. Na nimeenda. Goodbye.